Kwingineko, serikali inatekeleza sheria na sera mpya ambazo zitawezesha ukuzaji wa huduma za teknolojia ya mawasiliano nchini ili kusaidia serikali kugundua fursa mbalimbali katika sekta ya kibiashara kupitia utoaji wa nafasi za ajira kwa vijana na kuwavutia wawekezaji ama wawekezaji wa kimataifa. Mwanahabari wetu Theo Macharia na mengi zaidi.
Rais William Ruto leo ameipongeza nguvu ya Kenya kiuchumi, ikiwemo vijana wenye ujuzi na tajriba kiteknolojia, sera za serikali ambazo zinaipa kipaumbele uchumi wa kidijitali, mfumo wa elimu ambao unasisitizia ujuzi wa dijitali na ufahamu katika lugha ya Kiingereza inayotumika katika baadhi ya sehemu kubwa za uchumi, mifumo hii ikiwa kama nguzo kuu ya ajenda ya kubadilisha uchumi maarufu bottom up. Ruto alizungumza haya katika kaunti ya Kiambu alipokuwa akizindua kituo cha upigaji simu kimataifa katika eneo la Tatu City huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, ambacho tayari kimewapa watu zaidi ya 5,000 ajira.
I was also very happy that CCI is expanding from the facility they have where they are hiring already 5,000 Kenyans. They have told me that this facility will hire an additional 5,000 Kenyans. The young people that are working on the computers behind us here are among the ones I have been telling Kenyans, tutafinya computer? Eh? Tunafinya computer? Dola unaweka kwa mfuko. This is exactly what it is. I was very proud that we have world-class facilities in Kenya.
Rais alitaja kuwa serikali inaboresha ushindani wa nchi na kulainisha mfumo wa kiteknolojia nchini sawia na viwango vya kimataifa ili kuongeza kasi ya ukuzaji wa sekta ya huduma za kibiashara, lengo kuu likiwa ni kuongeza uwekezaji wa serikali katika miundo msingi ya kimataifa na vituo vya kisasa ili kuunda ajira milioni 1 ndani ya miaka 5 ijayo.
Many of you may have seen the article in Bloomberg. Bloomberg is a world leader in business reporting that touted Kenya as the Singapore of Africa in the June 2023 article. And the Economist Intelligence Unit just listed Kenya as among the very best places for doing business in 2024, one of only two African countries that made their lists of prospects. And if Kenya is to truly become the Singapore of Africa, it needs to grow GDP between 6 to 8% a year and create 1 million new good-paying jobs every year here for the next 10 years. And BPO and call center is going to be a very big part of that objective.
Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman alisema kuwa mazingira ya kibiashara nchini imezidi kuipendeza jamii ya kimataifa na hivyo kuitaja Kenya kama nchi ya pili bora zaidi barani Afrika kufanya uwekezaji. Nao mawaziri Rebecca Miano na Eliud Owalo walieleza kuwa wizara zao zitashirikiana kukuza ukuaji wa uchumi wa kidijitali nchini na kuzidisha maradufu juhudi zake kuvutia uwekezaji bora nchini.
So good luck, guys. Thank you. Use this opportunity well and make us proud, because when you do well, you encourage companies to come on board and give an opportunity to others.
Akizidi kuwarai wawekezaji, Rais Ruto ameendelea kusema kuwa hakuna kitakachomzuia kuhakikisha Kenya inatimiza malengo yake kidijitali. Theo Macharia, Runinga ya KU.